Kwa sababu mtu ambaye wa Uganda dokta nilikuwa naye kwa sababu ya maslahi.
Maslahi binafsi.
Yeah.
Kwamba alikuwa hapendi kuomba tendo la ndoa, hapendi kuomba mapenzi kwa sababu anaamini kwamba akimuomba mwanamke ataamini kwamba yupo, anataka tu kumtumia na kupita hivi. Kwa hiyo sehemu ya comment hapo, weka comment yako tuweze kwenda sawa. Vipi maisha ya Uganda yalikuwaje?
Maisha ya Uganda yalikuwa ni mazuri kwa maisha tu ya kawaida, lakini kwenye swala la kuhusu mahusiano kwangu ilikuwa changamoto kwa sababu mtu ninayempenda alikuwa mbali nami, lakini nilikuwa na maisha mazuri, mazuri kabisa. Yaani hakuna ambacho nilikuwa na uhitaji na kitu nikose, hapana.
Wanasema mapenzi ni hofu, fear. Wazungu wanasema hivyo. Mtazamaji, si ndio? Unapokuwa unammiss mpenzi wako alafu yuko mbali, kitu gani ambacho ulikuwa unahofia kwamba da, ningekuwa naye lakini sasa sipo naye itakuwa hivi? Yaani kitu gani ambacho ulikuwa unahofia sana mkiwa mbali hivyo?
Nilichokuwa nahofia ni vile ambavyo ninavyokuwa na feel kuwa naye, kwamba nawaza hivi na mimi ambavyo ninavyowaza hivi na yeye anawaza hivyo. Afu ukitegemea na mimi nilikuwa na mahusiano ambaye labda yeye namficha kwamba.
Kwa maana ipi hapo kwenye mahusiano? Yaani ulikuwa na mchumba mwingine?
Kwa Uganda nilikuwa na mchumba. Kwa hiyo kitu nilichokuwa nahofia kwamba isije hiki kitu nachokifanya huenda na yeye ni anakifanya pia. Lakini nikawa najipa imani kwamba hakuna kitu kama hicho. Ndio.
Ila huyo wa Uganda ulikuwa unakutana naye kimwili?
Ndio, nilikuwa nakutana naye.
Je, ungepata mimba labda bahati nzuri zaidi, mimi napenda kuita bahati nzuri kwa sababu mimba ni bahati. Ungepata mimba ingekuwaje?
Kama ningepata ingekuwa imeleta picha mbaya kwanza kwa familia, pia picha mbaya kwa mpenzi wangu ambaye ananisubiri, lakini pia kwangu ingekuwa imenikosti sana na ingekuwa imenifirisha pakubwa na kunirudisha nyuma, lakini nilikuwa makini sana. Alafu na pia nilikuwa na date na mtu ambaye angenipa mimba angekuwa amefanya makusudi. Yeah.
Okay. Ni nini? Alikuwa mganga wa kienyeji?
Na ni dokta. Dokta.
Usaliti ni kitu kibaya sana ambacho wanasema mtu msaliti ni sawa na mtu muuaji. Wewe ulisaliti. Unajiona wewe ni mwanamke wa aina gani endapo ulisaliti na mwanaume wako alikuwa anakusubiri?
Najiona ni mwanamke ambaye kwa watu wanavyonitazama au kunisikiliza wananiona ni mtu ambaye labda nilikuwa ni kama muuaji au ni mbaya, kwa sababu mtu wangu namuonesha kwamba mimi ni wa kwake, alafu kumbe nipo na mtu mwingine. Lakini kwa ukweli wa ndani yangu mimi kile kitu nilikuwa ninafanya kwa kufikiria kwangu nilikuwa ninafanya, yani ufikiri wangu mimi nilikuwa nahisi nafanya kwa upendo, kwa sababu kuna vitu ambavyo nilikuwa navifanya kwa sababu. Yeah.
Okay. Ulikuwa unamchuna?
Kusema ukweli dokta, nilikuwa naye sio kwa upendo wa dhati. Yeah, kwa ni sababu ambayo,
Sababu gani bwana? Watu wanapenda kufahamu. Kwa sababu wanawake sasa hivi wanakuwa hata na wanaume 10 lakini hawaelewi kwa nini wanao 10. Wewe ulikuwa nao wawili, ni wachache sana. Napenda nifahamu kwa nini wawili?
kwa sababu mtu ambaye wa Uganda dokta nilikuwa naye kwa sababu ya maslahi.
Maslahi binafsi.
Yeah, maslahi, lakini yule mwingine ilikuwa ni upendo wa ndani kabisa. Yani ni upendo kabisa. Ila huyu mwingine ndo maslahi, kwamba kwa sababu yeye ni ana kipato pia na alikuwa ananiwezesha kila ninachohitaji, ananipa hivyo.
Umesema kuna muda ukimkumbuka huyu mpenzi wako wa Tanzania ulikuwa unamuita aje? Vipi ulikuwa na wapangaji? Ulikuwa na wapangaji kwenye list?
Nilikuwa nawapanga kwamba dokta anamwambia mimi narudi Tanzania, lakini sirudi Tanzania. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa ananigharamia sana. Kwa hiyo ninavyomdanganya narudi, mimi natengeneza mazingira, naenda natafuta hoteli, but namgharamia mtu wangu Anakuja na ndege. Akishakuja
Yaani kwa maana namgharamikia safari nzima.
ndio. Kwa hiyo anakuja tunakaa, tukishakaa basi anarudi. Ule muda ambao sasa akisharudi na mimi naweka ratiba zangu, namwambia dokta kwamba mimi nimerudi. Japo dokta ilikuwa inamlia ugumu kwamba kwa nini unavyokuwa unarudi, unarudi ghafla, huniambii, kuna muda huwa natamani nije nikupokee kabisa. Sasa kwa nini unarudi hivyo? Naambia yaani kuna muda safari mimi huwa nafanya ghafla, na sasa unanidanganya kwa sababu lazima ufanye nani booking. Kwa nini unanidanganya? Lakini ni mtu ambaye yeye ndo alinipenda kuliko mimi. Kwa hiyo mabishano yanakuwaga sasa muda mrefu na nakasirika kidogo, na yeye ni mtu ambaye hapendi mimi nikasirike.
Anapoteza.
Ndio.
Kipindi ambacho mpenzi wako alikuwa anakuja, ulikuwa unaona bado ana upendo ule ule au ulikuwa unaona umepungua?
Akija Uganda, yaani ndo alikuwa ananionyesha upendo zaidi, kiasi cha kwamba nahisi kweli ni mtu ambaye ni wa kwangu tu peke yangu.
Mpaka unaamua ulipomaliza chuo unamwambia unarudi. Napenda nifahamu, alionyesha dalili zozote kwamba hatamani urudi?
Hapana, alifurahia sana kurudi kwangu. Alisema nafurahi unarudi, najua sasa tutakuwa watu wenye furaha zaidi kuliko ile, kwa sababu tunakuwa karibu na pia tutafanya vitu vingi zaidi ambavyo vya ukaribu na ambavyo unaviona na pia na yeye anaviona.
Ulijisikiaje?
Nilijisikia furaha sana, nilijisikia amani sana.
Taarifa za kwamba ameoa ulizitoa wapi?
Hiyo taarifa kwa kweli nilivyorudi hakuonyesha dalili zozote kwamba ni ana mtu. Ila mimi sasa ile kujiona mimi ni wa kwake peke yake au kuona huyu ni wa kwangu peke yangu. Dalili yani nilikuja kuziona kwa BFF wangu ambaye niligombana naye.
Rafiki yako
Kwa hiyo akawa ni kama nilivyorudi mimi nikawa naonyesha ile kwamba huyu ni wa kwangu nini, kwa hiyo
unatamba naye.
Kwa hiyo sasa kwa sababu tulikuwa tumegombana, akabaki kunionyesha yani kuna maneno maneno kama ana nani, yani alikuwa anatuma status. Kwa sababu mimi status zake nilikuwa naziona huyo rafiki yangu ambaye tuligombana, lakini yeye nilikuwa za kwangu hazioni, lakini za kwangu alikuwa anaziona kwa watu wengine. Kwa hiyo sasa akawa anatuma vijembe fulani hivi, vile vijembe vikawa vinanishtua kidogo. Kwa vile vijembe nikasema ngoja nifuatilie hii ipoje. Lakini nilikuja kujua yani ghafla sana siku ambaye ni alipita huyo mwanamke wake kwenye macho yangu.
Ulimuona hivi?
Yeah.
Hapo hapo mtazamaji, ni mkasa ambao natamani ujifunze na upate picha kwamba ule msemo unaosema wanaume wote ni mbwa